Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Kwa leo ni Jumatatu katika wiki kuu. Katika somo la kwanza tunasikia kitabu cha Nabii Isaya sura 42, sifa za mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu ni msikivu na anapendwa na Mungu, na Mungu ametia neno lake ndani yake. Ni mpole, yaani ni mpole, si mtu wa kupayuka payuka, si mtu wa kupiga kelele. Hata pale mahali ambapo anapitia changamoto, yeye ni mtulivu, hajibu kwa tukano, yani harudishi. Hata kama kuna maadui wanamtesa, yeye hawatukani, yeye anaenda anakaza moyo. Na huyu mtumishi ana sifa ya kuwasaidia hata wale ambao wako kama mwanzi uliopondeka au moshi ambao unakaribia, utambi ambao unakaribia kuzima. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ndiye mwenye hizi sifa za mtumishi mwaminifu wa Mungu ambaye alipokuja amewasaidia hata wale ambao wamepondeka moyo, wale wagonjwa ambao walikuwa hohehahe, wengine walikuwa nasikia amefungua macho vipofu. Kazi ya huyu mtumishi ni kuwatia watu nuru, kuwapa mwanga, kuwatoa watu gerezani ambao walikuwa wamefungwa na dhambi, mapepo na nini. Yesu yote haya aliyafanya. Baada ya kuyafanya haya, tunajua Yesu alipata upinzani. Wiki iliyopita tulisikia jinsi Wayahudi walivyokuwa wanataka ya kuchukua mawe na kumrushia Yesu, lakini ilishindikana. Sasa leo Yesu yupo katika familia ya Marta, Maria na Lazaro, na shetani kama kawaida, hawa jamaa wa Mafarisayo na waandishi wanatumia kilema cha Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa anapenda fedha, wanakitumia ili kuweza kumkamata Yesu, na kweli walifanikiwa. Yuda Iskarioti aliweza kumsaliti Yesu. Tunachojifunza kwenye somo hili la Injili, kwanza, Yesu alikuwa na ukaribu sana na familia ya Lazaro, Marta na Maria, na sisi tukubali huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu awe rafiki yetu kwenye familia yetu. Yaani tusiongoze kwa kuwaleta waganga wa kienyeji, sijui wachungaji si wa wapi ambao hata hawaeleweki, kuja kwenye familia yetu na kuja kututabiria si vitu gani na kufanya vitu ambavyo si vya ajabu ajabu. Tumkaribishe Yesu aje kwetu, akae kwenye familia yetu. Lakini pia lazima na sisi tujichunguze, ni wapi shetani ametumia vilema vyetu kutuangusha. Naona Yuda Iskarioti kilema cha kupenda pesa, mpaka anaishia anapomuona Mariamu anampaka Yesu marhamu, anasema hizi pesa zingetumika tu si haya marashi si yangeuzwa ili wapewe maskini. Anasema hivyo si kwa sababu eti anawahurumia sana maskini kama Injili inavyosema, hapana. Pengine ni kwa sababu ni mwizi, anapenda pesa zile pengine ziingie kwenye mfuko ili atafute namna ya kuzichukua. Ndugu zangu wapendwa, tuangalie vilema vyetu. Shetani anavitumia, udhaifu wetu anautumia kutuangusha mara nyingi. Tuangalie tamaa yetu pengine ya ulevi, tamaa yetu ya kupenda maisha ya anasa. Shetani anaitumia, anatumia udhaifu wetu kutuangusha chini. Muombe Yesu kipindi hiki cha wiki kuu, tumkaribishe moyoni mwetu, tumkaribishe ndani ya familia zetu, kama vile akina Martha, Maria na Lazaro waliomkaribisha nyumbani, wakajenga urafiki na Yesu. Na sisi tujenge urafiki pamoja na Yesu. Tumuombe atusaidie. Tuna udhaifu mwingi sana. Hii wiki kuu tujitahidi, ni wiki ya kuiga sifa za mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni msikivu kwa Mungu, anasikiliza, na tunaambiwa kwenye somo la kwanza anapendwa na Bwana, Bwana anampenda. Na sisi tujitahidi tupendwe na Mungu, tuishi vizuri, tujitahidi tuache vilema vyetu, tupambane navyo, ili basi Mungu aweze kutupenda na sisi tumkaribishe kwetu, tuweze kutembea katika mwenendo wa neema, mwenendo wa kitakatifu, ili siku moja na sisi basi tuweze kufika mbinguni. Na sisi tutambue kama watumishi wa Mungu tutakutana na changamoto, tutakutana na watu wanaotaka kubeba mawe ya kutupiga, tutakutana na watu ambao hawatupendi. Haya yote yatatukumba, lakini tusiwe na wasiwasi, Mungu yuko pamoja nasi. Alimradi baki kwenye neema, usikubali kulala na kubaki kwenye dhambi.